Viongozi katika kaunti ya Kilifi wamependekeza marekebisho ya katiba kupitia kura ya maamuzi ili kuratibisha sheria za ardhi ambazo wanasema haziwasaidii Wakenya, huku wakilaumu Tume ya Taifa ya Ardhi kwa kutowajibikia swala hilo.
Na tukiangazia Mombasa, viongozi wamepongeza uhusiano wa Rais Uhuru Kenyatta na kiongozi wa ODM Raila Odinga wakisema kwamba unaleta manufaa zaidi humu nchini. Kevin Mutai anaarifu zaidi.
Katika kaunti ya Mombasa, wenyeji walikusanyika katika uwanja wa Tononoka kuadhimisha siku ya Mashujaa. Viongozi wa eneo hili walitumia fursa hiyo kuwasihi Wakenya kutangamana na kuishi kwa amani. Vilevile waliwahimiza viongozi kuhamasisha umma vilivyo kuhusu mjadala unaoendelea ya kura ya maamuzi.
Let us come together as a country. We are not taking that for granted. Sisi kama Wakenya tutaunga mkono, na ndiposa tunasema jamani, tusianze siasa za mapema, na hata kama tunaanza siasa za mapema, let us have health politics.
Katika kaunti jirani ya Kilifi, viongozi wa eneo hilo waliilaumu Tume ya Taifa ya Ardhi kutokana na kile wanachosema ni ongezeko la mizozo ya ardhi katika eneo hilo. Gavana Amason Kingi alipendekeza iwapo kura ya maamuzi itapigwa, basi vipengee muhimu kuhusu ardhi katika katiba vinafaa kurekebishwa. Kingi alisema kwamba suala la ardhi katika eneo hilo limeleta uhasama. Viongozi eneo hilo wamewataka maafisa wa polisi kuwakamata mabwenyenye wanaonyakua ardhi.
Tume inayosimamia mashamba imepatiwa jukumu kubwa sana ndani ya katiba, na jukumu lile wangelilitekeleza kikamilifu, kwani hii mambo ya ardhi ingekuwa hakuna.
Sherehe za mashujaa katika kaunti ya Lamu zilikuwa katika uwanja wa Mkunguni. Viongozi waliohudhuria waliwatakia heri wanafunzi wanaojitayarisha kufanya mitihani yao ya kitaifa ya KCPE na KCSE. Kamishina wa kaunti hiyo Joseph Kanyiri amewaonya walimu na mtu yeyote atakayehujumu mitihani. Kevin Mutai, NTV, Mombasa.